Leo tutaangalia ni kwa nini ni muhimu sana kuweza kujenga uwezo wa watoto kusoma mapema kabisa katika elimu yao. Karibuni sana katika channel yangu ya Justine Kakoko. Kwa majina naitwa Justine Kakoko, ni mtaalamu wa elimu na mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na elimu na malezi ya watoto. Leo tutaangalia ni kwa nini ni muhimu sana kuweza kujenga uwezo wa watoto kusoma mapema kabisa katika safari yao ya elimu. Tukianza na hoja ya kwanza, elimu ya watoto inategemea sana uwezo wa kusoma vizuri. Sasa kila somo ambalo mtoto ataenda kujifunza sasa na baadaye litategemea sana uwezo wake wa kusoma vizuri. Nimeangalia kitu kimoja ambacho nakutana nacho katika assessment mbalimbali za kielimu ninazofanya kwa watoto, hususan watoto ambao wanaonekana hawafanyi vizuri shuleni. Kitu kikubwa ambacho nimekiangalia, watoto hawa wengi wana kitu kimoja in common, hawawezi kusoma vizuri. Sasa endapo tunajua kila kitu ambacho mtoto atakwenda kujifunza, kila somo ambalo mtoto atakwenda kujifunza linategemea juu ya ujuzi huu wa kusoma vizuri. Hatuoni kwamba ni ujuzi wa lazima kuujenga mapema ili tujihakikishie kwamba mpaka mtoto anapofika level ya grade 3 awe anaweza kusoma vizuri bila kuwa na shida yoyote. Na hisi ni uwezo ambao ili tuhakikishe mafanikio ya kielimu ya mtoto ya sasa na ya baadaye ni lazima tuujenge mapema. Hoja ya pili ni uwezo wa watoto kusoma mapema unajenga sana kujiamini katika elimu yao. Watoto wengi ambao wanaingia shuleni wakiwa na uwezo mzuri wa kusoma au mpaka kufikia mwisho wa grade 2 wana uwezo mzuri wa kusoma, wanakuwa na kujiamini kukubwa sana. Sasa ni muhimu wazazi tukatambua ya kwamba uwezo wa mtoto kujiamini ndio utachochea sana mafanikio yake ya kielimu na mafanikio yake ya kijamii. Watoto wengi ambao nimewafanyia assessment wanaoonekana wana changamoto katika kusoma, wengi hawajiamini katika elimu, wengi hawajiamini hata kwenye masuala ya kijamii. Sasa kama tunataka tujenge uwezo wa watoto kujiamini, ni muhimu tujenge juzi ambayo inapewa nafasi zaidi kwenye jamii, nafasi zaidi kwenye shule. Endapo mtoto anakosa ujuzi huu muhimu, mara nyingi sana uwezo wake wa kujiamini unakuwa chini sana. Hoja ya tatu, mtaala wa Tanzania unataka mtoto mpaka kufikia grade 2 awe amemaliza program ya kusoma na aanze sasa kufanya vitu vingine. Wao wanaamini kwamba by the end of grade 2 mtoto atakuwa tayari amemudu kujifunza kusoma, na kwa kuanzia grade 3 mtoto ataanza kusoma kujifunza. Ndio mtaala wetu unavyoamini. Sasa kiuhalisia, program ya kujifunza kusoma ni ndefu sana. Hauwezi ukaimaliza by the end of grade 2 kama hakukuwa na mipango madhubuti, kama hakukuwa na kiu au chachu ya kuwasukuma watoto kujifunza kusoma mapema mpaka mwisho wa grade 2. Tukiangalia program ya kusoma ina ngazi tano. Ngazi ya kwanza ni phonemic awareness, ambayo mtoto tunamfundisha kwamba lugha inaundwa na vipande vidogo vidogo vya sauti. Ngazi ya pili ni decoding au phonics, ambapo sasa tunamfundisha mtoto kujua kwamba vile vipande vidogo vidogo vya sauti anaweza akavitumia kuunganisha na kupata maneno. Ngazi ya tatu ni fluency. Tunamfundisha mtoto yale maneno ambayo ameweza kujifunza kuyasoma aweze kuyasoma kwa mwendo mzuri bila kukwamakwama katika sentensi au kifungu cha maneno. Ngazi ya nne ni vocabulary. Tunamfundisha mtoto kwamba maneno yote anayoyasoma yana maana yake nyuma. Lazima ajue maana yake ili aweze kuelewa kinachosomwa. Ngazi ya tano na ngazi ya juu kabisa ni ngazi ya comprehension. Hii ngazi mtoto tunamsaidia kujua kwamba ili aweze kujua kama anaweza kusoma ni lazima aweze kufahamu ni nini anakisoma. Ni lazima aelewe ni nini anakisoma. Sasa ngazi hizi ni ngazi ambazo ni ngumu sana kuweza mtoto kuzimaliza endapo hatutoanza mapema kabisa kuwasukuma. Na ndio maana takwimu zinaonyesha kwamba watoto wengi wanapokuwa grade 3 hawana uwezo wa kusoma passage ya grade 2.
Passage ndogo kabisa ilitumiwa na Twaweza, passage ya mistari 4, watoto angalau 6 kati ya watoto 10 walionekana kwamba hawana uwezo wa kusoma passage ndogo kama hizo. Tunaangalia takwimu zinaonyesha watoto wa grade 7, watoto 2 kati ya 8 walionekana kwamba hawana uwezo mzuri wa kusoma passage ya grade 2 wakiwa grade 7. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tu wanapita grade 2 ambapo mtaala unataka wao wameishia kujifunza kusoma bila kuwa na uwezo mzuri wa kusoma. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajua kwamba mtaala wetu unahitaji mtoto awe amemaliza kujifunza kusoma mpaka mwisho wa grade 2, na njia pekee kukamilisha hilo ni kuanza mapema kwa mkazo sawa sawa kuanzia nursery school ambapo watoto wanajifunza kusoma mpaka grade 2. Miaka 5 ni mingi sana mtoto kuweza kujifunza kusoma endapo tutakuwa na mkazo, endapo tutajua kwamba kujenga ujuzi huu mapema ni muhimu sana. Hoja ya 4, endapo mtoto akipata changamoto za kujifunza kusoma, reading difficulties, tutakuwa bado tuna muda wa kutosha kumsaidia. Kwa sababu gani? Tumeanza mapema kumsaidia kujifunza kusoma, kwa tutakuwa na muda. Watoto hupata changamoto mbalimbali katika safari yao ya elimu, kama ambavyo tunapata changamoto kwenye biashara, kwenye magonjwa, kwenye mambo mbalimbali tunayoyafanya. Watoto pia hupata changamoto kwenye elimu, aidha wameumwa au kuna kitu kimejitokeza ambacho kiliwarudisha nyuma. Sasa endapo hali hiyo ikijitokeza, ikiwa tulianza mapema, tunakuwa na nafasi nzuri sana ya kumsaidia mtoto kuweza kujifunza kusoma, kuweza kucatch up na programu ya kusoma. Tafiti zinaonyesha kwamba inachukua nguvu mara 4 kuweza kumsaidia mtoto kujifunza kusoma akiwa grade 4 endapo alipata changamoto kuliko ambavyo tutamsaidia mapema. Nguvu mara 4, kwamba ni kazi kubwa endapo tukichelewa kutoa msaada kwa mtoto husika. Sasa kwa kuanza mapema tunajihakikishia kwamba tutajua changamoto mapema, na pia tunajihakikishia kwamba mtoto ata catch up na grades zake mapema, kwa sababu watoto wengi ambao wamechelewa kusaidiwa kujifunza kusoma wana changamoto mbili. Wana changamoto ya kujifunza kusoma, lakini pia wana changamoto katika masomo mbalimbali. Sasa ni ngumu ku catch up na mtoto kuweza kujifunza kusoma na pia mtoto kuweza ku catch up na grades zake ambazo anatakiwa aweze ku catch up ili awe sambamba au aende sawa na wenzake. Hoja ya mwisho kwa leo ni muhimu sana tukaifahamu. Walimu wa madarasa ya juu ya grade 2 wengi hawana uelewa wa nini maana ya kufundisha kusoma. Wengi hawajui program za kufundisha kusoma zinahusisha nini. Kwa nini? Kwa sababu mtaala umeeleza wazi kwamba mwisho wa mtoto kujifunza kusoma ni grade 2. Kwa maana hiyo, walimu wengi wa madarasa ya juu ya grade 2 hawajui namna ya kufundisha kusoma. Mind you, nikukumbushe kwamba tafiti zinaonyesha watoto wengi wanaingia grade 3 wakiwa bado hawana uwezo mzuri wa kusoma. Sasa tujiulize swali dogo tu, hawa watoto wanaovuka grade 2 wakiwa hawana uwezo mzuri wa kusoma, ni nani anawasaidia wakifika grade 3? Ni nani anawasaidia wakifika grade 4, 5 and 6 and 7? Na ndio maana takwimu zinaonyesha tunazidi kurudi nyuma katika uwezo wa watoto kujifunza kusoma. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba tunapitisha watoto grade 2 ambapo walitakiwa wawe na uwezo mzuri wa kusoma, lakini wanapita bila uwezo mzuri wa kusoma. Changamoto hii tunaweza kuimaliza tu endapo tukiweza kuandaa watoto mapema mpaka kufikia grade 2 wao wameweza kumaliza programu yao ya kusoma. Walimu wa madarasa ya juu si kwamba hawataki kuwasaidia watoto kuweza kujifunza kusoma, si kwamba hawapendi kuona watoto wanaweza kujifunza kusoma au wanafanya vizuri, lakini hawana ujuzi huo, hawana uzoefu huo. Walimu wengi wa madarasa ya juu wao wanaangalia masomo tu, hawaangalii kitu kingine, wanaangalia masomo tu. Mtoto kama ameshindwa kufanya social studies vizuri, wao wanaangalia kwamba huyu mtoto hana uwezo mzuri wa kufikiri. Lakini kama ambavyo nimeendelea kusema, watoto wengi ambao wana shida kwenye masomo yao, wana shida katika uwezo wa kusoma vizuri, wana shida katika uwezo wao wa kuandika vizuri. Sasa walimu wa madarasa ya juu, na ndio maana nimeendelea kuhimiza kwamba walimu wote wa ngazi zote wana haja ya kujielimisha angalau kidogo Juu ya uwezo wa kusoma. Kwa nini mtaala wetu unapitisha watoto grade 2 ikiwa bado hawana uwezo mzuri wa kusoma? Kwa sababu hatuweki nguvu zote mapema, na ndio maana natoa wito wazazi tuweze kufanya mkazo, tuweze kutilia mkazo watoto wasipite grade 2 bila uwezo mzuri wa kusoma. Tuweke nguvu zetu zote hapo, kwa sababu hapo ndipo penye msingi mkuu wa elimu ya watoto. Kwa majina naitwa Justine Kakoko. Karibu sana katika channel yangu ya Justine Kakoko, channel ambayo nitakuwa nikizungumza mambo mbalimbali juu ya malezi na elimu ya watoto. Sasa kama ndio kwa mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisite kusubscribe, kushare na kucomment kwenye video zangu mbalimbali. Kama una swali lolote niachie, nitakuwa nayajibu kadiri ninavyopata nafasi ya kuyajibu. Karibuni sana, tukutane muda na wakati ujao.